E bwana, nadhani sote tunamjua msanii kutoka 254 au nchini Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Khaligraph Jones. Huyu ni msanii ambaye ni legend wa hip hop na waga anafanya vizuri sana mpaka leo hii, au sio? Sasa kuna skendo hivi ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii design kama maana unajua watu ambao wanaimba hip hop waga ni watu fulani hivi ambao wakuchana mtu makavu, au sio?
Ya, yale hawajawahi kumwacha mtu salama, yani ukizingua unachanwa, ukikosea tunaona hata kibongobongo hapa kuna wasanii kwa mfano Nay wa Mitego.
Eh? Hawajai kumwacha mtu salama bwana. Eh. Kama Chidi Benz, eh? Na Iwa Mitego, eh?
Ya Chidi Benz, Nay wa Mitego bana ashawahi kumzingua siku moja Yankila akamchana, umeona, akamchana akamwambia nipo Mbezi upepo unapovuma. Wewe kama una shida na mimi fika tu, mlango uko wazi, fika usukume, unaona kitu kama kile. Kwa hiyo ni watu ambao wana hip hop, ni watu ambao hawalazi mtu damu. Kwa hiyo ukizingua
Mtu ambaye kidogo anaonekana yeye bwana yuko fresh ni labda Professor J, eh?
ya ni
Huyu ndio msanii kidogo anaonekana mstaarabu, au sio?
ya kwa sababu unajua yule kwanza ni mheshimiwa, ni mtu mkubwa, alafu unajua issue za kuchanana na yeye nahisi kazifanya kule nyuma sana.
Eh. Nyuma, eh.
Ya nyuma naye kwa kuna watu kipindi kile watu wakimzingua.
Utoto huko kipindi, eh?
Unajua zamani Professor Jay alishawahi kufanya interview anasema kwamba kipindi tunaanza sisi game bana, tulikuwa tunaimbaga Kiingereza tu, umeona?
Eh.
Kwa sababu unajua hip hop hii ni muziki wa nje kimamtoni, Marekani sana.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Professor Jay anakuambia kipindi anaanza game miaka 90 na kitu kule, yani yeye muziki alikuwa anaimbaga Kiingereza.
Two.
Alafu kwa ukipeka muziki enzi zile Tanzania media kwa pamoja tu Radio Tanzania. Kwa hiyo ulikuwa ukipeka kule muziki ule uweze kupigwa unafukuzwa.
Eh.
Unaambiwa nyie wazee, nyie vijana wahuni, nyie hatuwataki hapo, unaona? Zamani kipindi kwa walikuwa na shida sana.
Walikuwa wanachukulia kama kuimba mziki ni uhuni.
Ya ni uhuni, walikuwa hawajaelewa, ndio maana wanaambiwa yani alikuwa akiimba, unaimba kitu cha kuelimisha, lakini watu wakuchukua kama wewe ni muhuni, umeona kitu kama vile, unaona.
Ya kweli, kweli. Kweli.
Sasa hicho kitu kilivuma sana miaka hiyo. Professor Jay anakuambia hivyo.
Na of course kitu ambacho sasa hivi hata sasa hivi kidogo kinaenda kinafutika ni kwamba zamani wana hip hop walikuwa ni wanachukuliwa ni wasanii fulani hivi ambao si wastaarabu, eh?
Yeah, kweli.
Wasanii fulani hivi ambao wavuta bangi, eh?
Kweli.
Lakini kwa sasa hivi tunaona hip hop kidogo kuna commercial hip hop kidogo inaimbika nini fresh, alafu watu tunachukulia poa yani, au sio?
Alafu unajua hip hop bana ni mziki ambao unaimba real life, maisha ambao unajua hip hop ndo kitu ambacho hata nikimbisha nasema sisi wa Tanzania tunapenda sana nyimbo zile za kiaina fulani, lakini ukiangalia hip hop ndo inaimba maisha halisi ya binadamu.
Kweli. Kweli.
Umeona hip hop inaimba vitu maisha tunavyoishi nini, umeona hata inaelimisha jamii tufanyeje mambo ya zinaa nini, lakini sasa ukifanya sana hizo muziki ndo utapata mashabiki.
Ni kuelimisha jamii. Akibongo bongo hapa.
Bongo bongo upate mashabiki, unaona.
Kweli kabisa.
Tukija kuangalia kuna watu ma legend ambao tushapita huko kitambo, rest in peace Tupac ni msanii ambaye alikuwa anaimba hip hop fulani za ukombozi mpaka mabifu ya serikali inaanza kumtafuta kwanza, jamaa mbona anafanya muziki wake unataka unahamasisha vitu fulani.
Ya za ukombozi. Na ndio maana hadi sasa hivi Tupac kifo chake kinatatanisha.
Na kinatatanisha sana sana. Kwa
Kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anawatetea watu weusi.
ya kabisa, unaona. Kwa wana hip hop bana ni watu ambao wanaimba muziki fulani ambao unaelimisha jamii.
Kweli.
Tukirudi nyuma kule kitambo sana wakina B.I.G, unaona wakina Tupac, Marekani sasa hiyo.
Kweli.
Wakina Professor Jay kibongobongo hapa, kina Fid Q, ni watu fulani wanaimba muziki ya inspiration fulani ya wanaimba vitu.
Yeah. Yeah.
Sasa leo hii huyu tunamwongelea Khaligraph Jones kutoka 254 nchini Kenya bana,
Nchini Kenya. Yeye bwana kaibua gumzo bwana na Wasafi, na kama ambavyo tumeanza kwanza kwamba wasanii wa hip hop ni wasanii fulani hivi ambao hawamfichi mtu, au sio?
kwamba ya
Ndio maana tukaanza kwanza kuelezea hip hop ni nini, wasanii wa hip hop na nini. So huyu jamaa inaonekana ni kwamba anabifu na mpiga picha wa Diamond.
Diamond Platnumz. Sasa unaona bana Khaligraph anacholalamika yeye kwamba ese bana unazingua, anamwambia dogo kwanza unazingua.
Lukamba huyo.
Lukamba kwamba unazingua mpiga picha Diamond bana. Hii ilikuwa ni kwenye siku hii, inarudi kwanza nyuma kwanza kidogo, ili Biflow inavyoonekana inarudi nyuma kidogo. Siku alikuwa ni tuzo za Sound City zilikuwa zinafanyika Nigeria. Sasa Sound City na Khaligraph Jones alikuwepo pale kwenye zile tuzo, Diamond Platnumz alikuwepo pale na wasanii tofauti tofauti wengine, umeona.
Kweli. Kweli.
Sasa unajua bana Diamond kidogo ni msanii mkubwa, umeona.
Kweli.
Sasa Khaligraph Jones alimuomba apige picha na Diamond, umeona.
Kweli.
Sasa bado
Khaligraph Jones ni legend, lakini Diamond kutokana na kwamba ni washikaji, ni kama vile washikaji.
ya ni washikaji. Diamond bana ana jina kubwa sana, unaona.
Kweli.
Sasa akawa Khaligraph akasema wadogo, nahitaji kupiga picha na wewe, umeona. Ya kweli akasema haina neno blaza. Diamond akawa amekubali kwenda kupiga picha na mshikaji. Sasa kipindi anapiga picha, mpiga picha Diamond anajulikana ni Lukamba. Kwa hiyo Lukamba akawa amempiga picha. Khaligraph akasemaje, sasa dogo, hizi picha hizo nipige, inabidi ujifanyeje, unirushie, unitumie hizi picha, unaona, kwa sababu mimi nimepiga hizi picha kama kumbukumbu.
Urushie. Kweli.
Umeona vitu vingine kama hiyo.
Kweli.
Sasa kilichofuata sasa ni kwamba Khaligraph akawa anampigia simu Lukamba, nipigie picha.
Lukamba anazingua atumi zile picha, umeona. Sasa kama unaangalia picha za nini wakati picha ni mimi mwenyewe ndo nilizitaka unipige, umeona.
Kweli. Kweli.
Sasa dogo kama vile akawa vile Jones wa Khaligraph Jones akawa vile amechukizwa na kile kitu, umeona. Akapaniki sasa mshikaji ndo akasema dogo unazingua, usifanyie hivi na hivi na hivi, unajua mimi nikafika hapo nikaja nikakufanyia nikakuletea tifu la hatari kwa sababu hizo picha ni zangu, unang'ania za nini? Unaona bana. Kichofuata Lukamba akasema brother tusifike kule. Bana, yeye akajitetea Lukamba kwamba mimi siku nikikutana na wewe nitakupiga albamu nzima, unaona.
Album nzima.
Kwa hiyo sijali. Kwa sasa
Alafu jamaa na ule mwili wake unajua amevimba, eh?
Jamaa kwa kwamba yani nimekunyenyekea sana unitumie picha afu hutaki. Sasa dogo kaji Lukamba akasema bana naomba unisamee, mimi siku tukikutana nitakupiga picha albamu nzima. Akamwambia sasa huyo Platinum mtakutana naye wapi tena, unaona? Kwa hiyo issue sio tatizo, issue sio picha.
Issue sio picha, issue ni Diamond.
Diamond tamtoa wapi tena tupige naye picha, umeona? Kama unaweza kufanya safari ukamleta Diamond ukapiga picha tena, alafu tukiwa kwenye Sound City. Yaani ya issue ni kwamba tukiwa kwenye tuzo, unaona? Sasa hizo tuzo zitakuwa lini tena? Alafu tutakutana na Diamond lini tena? Je, kama nisipokuwa nominated, umeona? Kwa kitu kama vile. Sasa wametokea pale baadhi ya watu wakaanza kumtetea, ametokea Lava Lava akamwambia ise samani blaza Khaligraph bana, huyu dogo bana alipata matatizo fulani ndio maana alishindwa kukutumia picha zako, lakini usijali. Akatokea pale Mbosso naye akamtetea Lukamba. Kwa hiyo Lukamba kufanya yani kiasi kwamba jamaa amesema kwamba ninaweza nikaja hapo Wasafi nikawafagilia, unaona? Au nataka nije Wasafi niwafagilie kama Mr Nice, unaona? Kwa hiyo limeonyesha kwamba anaweza katia timu pale Respect the OG anajiita.
Respect the OG.
Kwa hiyo bana akasema naweza nikatia pale timu Wasafi nikawafagilia kama Mr Nice.
Kwa hiyo jamaa anacholalamika ni kwamba kwanza atamtoa wapi Diamond kwa mara nyingine? Yani tatizo sio picha.
Tatizo sio picha.
Maana Lukamba anasema brother, kama ni picha mimi nikikutana nitakuja nikupige picha hata albamu nzima, au sio? Jamaa anasema mimi sio picha.
Sasa nataka event kwanza, alafu picha yenyewe kwa ni ukumbusho kwamba hii picha bana nilipiga na Diamond kwa ni tuzo, kwa nominated kwenye tuzo fulani Sound City nchini Nigeria. Sasa nilipiga, sasa nataka event ile, alafu anataka na Diamond akiwepo. Sasa lini itatokea? Sasa ndio issue akaanza kumtetea wakina Mbosso, wakina Lava Lava.
Na kweli ukiangalia ni point kwa sababu jamaa halilii tu picha, anavyoonekana ni kwamba anamtaka Diamond alafu anataka na sehemu ambayo alikuwepo. Ile ni kama vile ukumbusho wake.
Kwamba unajua bana picha kama ndio maana kuna mtu anapiga picha kwenye mahafali, anapiga picha akiwa kwenye, yani kwamba aise nipiga picha bana na mshikaji wangu fulani kwa tunasoma kipindi hicho, umeona. Sasa unapiga picha na kukutana naye mtaani, yeye anataka event ile yenyewe, umeona. Ya ndio hivyo sasa kicho trend mtandaoni, watu wakaanza kuongelea kidogo kwa hiyo vipi tena Khaligraph Jones
Lukamba anataka kupasuliwa,
anataka kupigwa na OG mwenyewe. Sasa ndio hivyo vitu kaanza watu wameanza kuongelea vipi tena jamaa mbona kapanic sana hivi picha zake, ila jamaa nao akasema kwamba umekosea Lukamba, kwa nini kumtumia picha zake kipindi unatoka kule, kwa maana yake umemdharau. Kwa hiyo ni issue ya zamani sana, lakini sasa imekuja kuonekana sasa hivi kwamba jamaa amezingua muda mrefu sana, ambembeleza amtumie picha lakini anakataa.
Anakataa.
Sasa hizo ni nini, kwa nini akatae? Kwa hiyo wamemtetea kina Mbosso kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia hapa na pale, unaona, ndio maana kushindwa kutumia picha.
kazi ilikuwa imesimama na nini. Maybe atamtumia. Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.